Kwa hiyo nataka niwahamasishe na kuwahimiza vikundi vingine vya michezo, vikundi vya jogging clubs ambavyo viko katika mkoa wetu wa Tanga, waone umuhimu wa kuja kuona hawa wazee. Sisi tumefika hapa, tumekuja na mahitaji baadhi ambayo wameweza kuyanunua kwa ajili ya wazee hawa. Lakini kwa namna tulivyoona hapa kwenye hichi kituo bado mahitaji ni mengi, hawa wazee wana mahitaji mengi bado. Kwa hiyo ni wasihi na kuwahamasisha vikundi vingine vya michezo, vyama vya michezo, vikundi vya jogging, vilabu mbalimbali vya michezo, viwiwe kuja kuona hawa wazee kwa namna yoyote ambao wataguswa kuja kuwaona. Kama ambavyo tumewasikia wazee wamesema hata wakipata tu mtu kuja kuwaona, kuwatembelea, kwao ni faraja kubwa.
Ya kuadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere, na wote tumezungumza masuala ya ushirikiano na upendo, na sisi tumekuja baada ya kutazama kwamba kuna mahitaji madogo madogo na mengine makubwa ambayo yako mahali hapa. Sisi tumejichanga kama watu ambao Mungu ametujalia tukapata kipato, tunafanya kazi, lakini tumeweza kujichanga tukapata kidogo kwa ajili ya kuweza kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumekuja navyo, cha kwanza kitu kikubwa tuliangalia mahitaji ya jengo kwamba kuna uchakavu wa nyavu ambao zinasababisha mbu kuingia ndani. Kwa hiyo tumeweza kujitahidi kwa sehemu kubwa, tumeweza kununua vifaa pamoja na fundi tayari nadhani mshamuona ameshaanza kazi. Lakini zaidi ya hapo tumeweza kuwa na mahitaji ya katika upande wa vyakula na vitu vingine ambavyo vya mwilini. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa pembeni kuna baadhi ya vitu, kuna michele, kuna sukari, kuna maharage, kuna unga, kuna mafuta, kuna maji na vitu vingine.
Tunashukuru, sisi ndiyo tulioanza kutumikia taifa. Wakati Julius Kambarage Nyerere, wengine tulikuwa bado na sisi tuko kwenye maendeleo ya masomo. Nyerere alipopata uhuru mwaka 1961, ukweli nasi tukawa tukaingia kwenye chama cha tano, tukawa na sisi na furaha ya jamhuri wetu wa Julius Nyerere. Hapo tuliendelea kutumikia taifa, kuungana kwa pamoja bila mgogoro wowote, mpaka Nyerere anapata uhuru 61, anapata madaraka 62. Nasi tuko kwenye mambo mengine aina mbalimbali ya kushirikiana kwa imani na upendo wake.
Mpaka akapata uhuru. Lakini leo sisi tumekuwa wazee, yeye isipokuwa ametangulia tena kwenda mbele ya haki, unaona, akatia wenzake. Alikuwa ni mtu wa mawazo mengi sana. Kama angekuwa sio kufa kwa amri ya Mungu, sijui kama angekuwa kuna mtu amwambie tupigane hawa, tupigane nani, kumpinga Nyerere, hakuna nani angesubutu, angeendelea kutawala. Lakini alikuwa hana tamaa, alikuwa hana tamaa kabisa. Fukuza wazungu, kutoka wazungu wote walikuwa ndani wa Magirika, walikuwa ndio wenye mikonja, mashamba ya mikonja.